Moja ya taarifa nyingine ambayo siku ya leo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA imeweza kuitoa kupitia kwa katibu wake Dr. Mapana ni pamoja na hii ambayo imetoa tamko kuzifutia usajili vikundi, mapromota na kampuni zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa wala kuhusisha vibali vya kufanya shughuli za sanaa nchini kulingana na kanuni ya 64 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa mwaka 2018 ambayo inaipa mamlaka ya kufungia na kufuta usajili wa wadau ambao wanakiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji shughuli za sanaa nchini. Sasa hayo yamebainishwa na katibu siku ya leo na imeanza leo tarehe 6 Disemba ambapo hadi tarehe 30 Disemba mwaka 2023 zoezi hilo linatakiwa kufanyika. Lakini pia ameweza kusema ya kwamba baraza litafanya ufuatiliaji wa kina wa kubaini, na imekuwa na desturi ya muda mrefu kwa baadhi ya wadau wa sanaa wa burudani kufanya shughuli zao bila kusajiliwa wala kuwa na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, jambo ambalo ni kinyume na sheria pia na linaweza kudorolesha ustawi wa maendeleo ya sekta ya sanaa nchini. Na katika hatua hiyo hiyo, kupitia kwa katibu mtendaji pia ametaja, unakumbuka kuna kipindi BASATA kupitia kwa katibu mtendaji ambaye ni Dr. Mapana ilieleza wazi namna ambavyo wasanii waliweza kutengeneza fedha nyingi kupitia show zao za nje kwa mwaka wa 2023 ambazo ni zaidi ya bilioni 13. Sasa leo katibu amechambua vizuri ambapo ameeleza namna ambavyo Alikiba na Diamond pamoja na Ramadhani Brothers wameweza kuongoza kupitia vipengele vyao katika ukusanyaji wa hela nyingi kupitia show za nje. Lakini pia amewapongeza kutokana na wasanii hao kufuata vibali, yani hawatoki kwenda kufanya show ya nje mpaka wapate vibali kutoka baraza. Katibu ameeleza kwanza ambao wanaongoza ni wacheza sarakasi ambao ni Ramadhani Brothers, lakini pia kwa upande wa wasanii anaongoza Diamond akifuatiwa na Alikiba. Lakini pia kwa upande wa ma DJ kuna DJ ambaye yeye anaitwa DJ Traveler ambaye yeye pia amekuwa akipata sana akichukua sana vibali kwenda huko nje kutengeneza fedha kupitia sanaa yake, kitu ambacho kimeweza kusaidia kwa upande mmoja ama mwingine kwa miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza fedha kwa show zao za nje ambazo ni zaidi ya bilioni 13. Msikilize hapa katibu akizungumza hayo yote mawili kuhusu kuvifungia sehemu ambazo zinafanya kazi za sanaa pasipokuwa na vibali pamoja na hili la wasanii.
Tunapofahamu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na marekebisho yake ya mwaka 2019 limetoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa kusimamia shughuli zote za sanaa nchini Tanzania. Kwa kuna kanuni zetu za mwaka 2018 ambazo zinatumika katika swala zima la namna gani sanaa iweze kusimamiwa na kuratibiwa nchini Tanzania. Sasa katika hili kuna mambo mengi ambayo yametokea. Mfano katika kanuni moja inamtaka msanii anapoenda nje ya nchi ahakikishe kwamba amepata kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pili inasema kwamba unapoandaa matukio ya burudani hapa nchini Tanzania ni muhimu wewe ukafuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa kwa kupata kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini katika klabu zetu zinazojiendesha hapa nchini, klabu za starehe nazo pia zinatakiwa vipate vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa hizi ni sheria, na sisi kwa mwaka huu 2023 kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeona tutoe mfano wa wale wasanii wanaofuata taratibu vizuri bila shuruti kwa kuwapongeza, na baadaye tutafanya utaratibu wa kuwakabidhi vyeti vyao vya pongezi kwamba kwa mwaka 2023 wamekuwa wamefuata kanuni na taratibu za Baraza la Sanaa la Taifa vizuri. Kwa mfano nikianza kwa wasanii wa vikundi vya sarakasi. Vikundi vya sarakasi wamekuwa wakienda nje ya nchi na kuna baadhi ambao wamevunja rekodi kwa mwaka 2023 kwa kufanya vizuri, kwa kufuata, kwa kutekeleza hii kanuni kwamba wanapata kibali cha Baraza la Sanaa Taifa, wanakwenda kufanya kazi yao vizuri bila shughuli. Kwa Baraza la Sanaa Taifa tunawapongeza kwa mwaka 2023. Walioongoza ni Fadhili Ramadhani Rashidi, the Ramadhani Brothers. Ramadhani Brothers wamekuwa wakifanya maonesho nje ya nchi na wameshiriki kwenye talent competition nyingi sana duniani, wameingia mpaka kwenye American Got Talent tumeshuhudia, lakini hawasahau Kwamba kuna kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za 2018 zinazomtaka msanii kabla hajaenda nje ya nchi kuomba kibali. Kwa hiyo Ramadhani Brothers katika wasanii wa sarakasi wao ndio wanaongoza, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeona tuwape hongera, lakini pia tutawapatia cheti chao kwamba wamekuwa wakitekeleza kanuni hii bila shuruti. Vizuri kabisa. Lakini pia kwenye swala la ma DJ, ma DJ nao wanakwenda nje ya nchi, na hapa tunataka tumtangaze DJ mmoja tu ambaye amefanya vizuri kwa mwaka huu 2023, anaitwa Hamadi Hassani Mbelwa. Huyu ni DJ Traveler. Kama mnamfahamu, lakini na yeye ameongoza. Lakini pia kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava ambao wameongoza ni wataje wasanii nguli wawili. Wa kwanza ni Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz, lakini wa pili ni Alikiba, na yeye amekuwa ni msanii ambao wa Bongo Flava ambao wanasema bwana, kuna kanuni ya kwamba tunapokwenda kufanya maonyesho yetu nje ya nchi ni vizuri tukapata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo hawa ni wasanii wawili ambao nimewataja kwenye Bongo Flava kwa sababu wote wamekaa ndani kwa vibali walivyokuwa wanaomba kwenda nje ya nchi. Sasa ukilinganisha na wengine. Kwa hiyo hawa wamejitahidi, yani wameongoza. Unajua wengine wanaenda lakini kimya kimya. Unasikia tu yuko huku yuko huku, Baraza la Sanaa Taifa halijui. Tunasema haya ili wasanii wengi waweze kujua kwamba Baraza la Sanaa tunafuatilia hivi, lakini pia tuwape motisha wale ambao wanafuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sasa nije kwenye maeneo ya burudani yaliyoongoza kuomba vibali vya kuingiza wasanii na kufanya burudani katika maeneo yake. Hapa nitataja wawili tu kati ya maeneo 116 wawili wameongoza kwa kuwa wanaomba vibali vya kuingiza wasanii nchini na kufanya burudani katika maeneo yao husika. Wa kwanza ambao wamekuwa vinara ni Club Element. Club Element wamekuwa wakifanya vizuri sana. Wanapoingiza wasanii wanahakikisha kwamba wasanii wanaokwenda pale wana vibali halali vya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wakifuatiwa kwa karibu na 1245 Bar Lounge and Restaurant. 1245 Bar Lounge and Restaurant, hizo zote za jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hilo nalo tuliona tuwafagilie katika hilo. Lakini pia kumbukeni kwamba tuna makampuni yanayofanya biashara za kuingiza wasanii nchini Tanzania. Hawa hasa ni mapromoters. Sasa katika mapromota walioomba vibali mwaka huu walikuwa 78. Lakini hawa ni wataje wawili tu ambao pia wamefanya vizuri kwamba wamefanya biashara yao kuleta wasanii nchini, lakini wakifata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo hapo wa kwanza ni Food and Beverage Master Limited. Food and Beverage Master Limited. Hii ni kampuni ambayo inaingiza wasanii kutoka nje na wao wamefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba wanapata vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini wanaofuatiwa na Synergy Concepts Limited. Synergy Concepts Limited. Hawa wote wa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliona kwamba tuwasemee hawa waliofanya vizuri mwaka 2023, lakini pia kuwapa hamasa kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kufuata kanuni. Tunatoa kusudio la kuvifutia usajili vikundi vyote mapromota wanaofanya biashara ya sanaa bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Tunakusudia, listi tunayo, lakini tutaitoa sasa muda utakapokuwa umefika. Lakini leo tunataka tu mtupelekee habari kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linakusudia kufuta usajili kwa vikundi na makampuni promoters wanaofanya biashara ya sanaa, wanaofanya kazi ya sanaa bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Makusudio yetu, kwa mfano, data zetu zinaonyesha vikundi vya ngoma, vikundi vya sarakasi, vikundi vya kwaya, vikundi vya muziki wa dansi 4989. Hawa wamekuwa wakiendelea kufanya kazi za biashara na burudani bila kufuata kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Ni muhimu sana wafanye hivyo. Kwa hiyo utaona vikundi nchini vilivyosajiliwa tayari Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wameendelea kufanya shughuli hizi bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa viko 4989.
Umo ndani vipo vya kwaya, umo ndani vipo vya sarakasi, viko vya ngoma, lakini viko vya muziki wa dansi. Lakini pia tuna mapromota ambao wamejisajili Baraza la Sanaa la Taifa kwamba wanafanya biashara ya sanaa, lakini hatuwaoni wakihuisha vibali vyao. Yawezekana wengine walisajili siku moja wakafanya biashara afu wakaondoka zao. Na sasa Baraza la Sanaa waje wahuishe taarifa zao. Hawa mapromota ambao tunakusudia kuwafutia vibali kama hawatakuja kuhuisha vibali vyao wako 1548. 1548. Lakini ziko taasisi pia ambazo zinafanya biashara ya sanaa ambao pia wanatakiwa wawe na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Na taasisi hizi zinaweza kuwa ni NGOs, lakini data zetu zinatuonyesha ziko taasisi 227. Hizi nazo tunakusudia kuzifutia usajili, na tunaomba kwamba hawa wote ambao nimewataja katika makundi haya tunawapa nafasi kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 huu, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 wao wamefika Baraza la Sanaa Taifa kuhuisha taarifa zao. Wao wanafahamu walishawahi kujisajili hapa, lakini tarehe 30 hiyo tunaweza tukatoa sasa ile listi ya hayo makampuni, listi ya hivyo vikundi, kwamba wanaendelea kufanya biashara, wanaendelea kufanya burudani bila kufuata taratibu za Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumesema kwamba falsafa yetu sasa hivi ni kuwezesha ili watu wafanye biashara ya sanaa, wapate burudani wa Tanzania bila tatizo lolote. Kwa milango yetu iko wazi, kama watu wamekwama waje tuzungumze, wamekwamia wapi, kwa nini hawafanyi hivi? Tutawapa ushauri kama majukumu yetu ya msingi kutoa pia ushauri kwa Watanzania na wadau na wasanii wale ambao wanataka kufanya biashara au wanataka kuwa kwenye hii tasnia ya burudani.